Rais William Ruto leo hii amezuru kaunti ya Embu na Tharaka Nithi, hii ikiwa ni siku yake ya nne katika eneo la Mlima Kenya. Rais William Ruto akionekana mara kwa mara kuhamasisha uongozi wa pamoja, ushirikiano na serikali jumuishi ili kuwafaidi Wakenya wote na maendeleo.
Kama kiongozi wa taifa hii nimesema ya kwamba nitawaunganisha jamii zote za Kenya, ndogo na kubwa, kutoka sehemu zote, dini zote, kaunti zote, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ama namna gani, watu wa Tharaka Nithi? Ni kweli ama si kweli? Mnataka tuendeleshe mambo ya ukabila na mambo ya chuki na mambo ya migawanyiko?
Tushughulike na mambo ya maendeleo, tusomeshe watoto wetu, tushughulike na kilimo.
Katika hotuba yake, Rais amedokezea kuwa hataruhusu viongozi wengine kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila, kwani yeye ni rais wa Kenya yote pamoja na naibu wake.
Kuna wengine wanasema ati tugawane, ati hawa ni wakabila hii, sijui hawa ni wakabila ile, chama hii, sijui chama gani, sijui pande hii, sijui mlima, sijui kwa lake, sijui kwa ocean. Sasa tukienda hiyo barabara, si Kenya hii itasambaratika? Ah, hiyo maneno hatuwezi, tusikubali kabisa hiyo maneno. Ama namna gani jameni? Mnasema tuunganishe Kenya ikuwe moja na tusukume maendeleo kabisa. Na unajua siku ya siasa itakuja. Saa hizi ni saa ya siasa ama ya kazi? Saa hii ni saa ya siasa ama maendeleo? Tushughulike na maendeleo. Bas, mimi niko hapo.
Oh, William Ruto should not be president. William Ruto is the president of the Republic of Kenya, courtesy of the people of Mbeere, the people of Embu, and all the people of Kenya.
Kwa hivyo wale wanatuambia ati sisi ati tupiganishe kelele watu hapa na kuchochea wananchi kuleta uhasama, wakome na waambiwe sisi tunajua kazi yetu. Si namna hiyo? Kuna watu walikuwa wanachochea watu hapa na kupiganisha wananchi kelele. We have no time for divisive politics. The time we have is to build Kenya.
Kwa kipindi cha miaka miwili, Rais Ruto amedokezea kuwa amedhibiti uchumi wa taifa hili, sasa ukiwa ni wakati wa maendeleo. Hapa akiamrisha mdhibiti wa bajeti na waziri wa elimu kujadili jinsi magavana wataruhusiwa kutoa basari.
Wale watu wa control of budget wameambia counties ati wasitoe basari kwa watoto wetu wanaosoma. Lakini nimewaeleza mambo ya masomo ni kazi ya national government, lakini national government haiwezi kufanya kazi hiyo peke yake. Tunataka tuunganishe national government na county government katika mambo yetu ya elimu. Na ndio mimi nimesema waziri wa elimu na Council of Governors waketi chini wiki ijayo wakubaliane tutengeneze ile concurrence inahitajika, ndio watoto wa Kenya wanaolipiwa na counties bursary waendelee kulipiwa, kwa sababu hakuna watoto wa Kenya wa national na hakuna wa county.
Rais William Ruto amezindua ujenzi wa barabara, masoko ya kisasa, kuunganisha stima, maji kwa wakaazi na pia nyumba za bei nafuu.
Kendeke!
Fredrick Wambua, Undugu TV.